Ya kuongeza soko la ajira na maendeleo yaendelee. Line yani kama nyinyi viongozi wa serikalini, line yani zilikuwa tumewasajilia wateja, nataka watumie labda kwenye mwezi mmoja, miezi miwili, ziwe zinakisiba kwamba yani tupate nafasi na sisi ya kufanya mwezi mwingine tuwe tunawapa line tena wazidi kutumia. Ndio ninachokitaka mimi yani.
Kwa line hizo zina expire.
Zile zinakisiba yani mwezi mmoja, miezi miwili, wakishazitumia tu waone tu hazisome, wasajili tena line zingine. Ndio ninachokitaka mimi kwamba yani tuzidi tuwape line zidi, yani mpaka siku za mbele zinazofuata. Naitwa Ramadhani Ali Rajabu. Natokea Buguruni, Buguruni Sheli pale. Nikaja zangu huko mjini. Sasa nilipoingia ndo yani kazi zetu ni kwa kweli asubuhi ukiwa umeamka yani unakuwa unajisikia yani mwili umechokachoka, maana unaweza ukaingia kazini na kupo yani kazi yako inakuwa ni changamoto, unaweza kukutana na wateja yani unaona na kuongea wengine na lugha chafu, wengine wanakuambia kama ni mwizi. Ndio kama hivyo makala siku hizi washabadilika yani. Na wengine wanaiba mahela, sasa inaonekana kama ni hela akiba mtu mmoja inaonekana wote ni mshafanyaje? Msha nanili. Mshaiba wote, sinaona. Sasa inakuwa na changamoto nyingi. Mwingine mteja anakuita, anakuletea sijui maneno tofauti na malengo. Yani hivyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Sema tu ndio mawakala si tatizo letu, yani kwa kuwa nani, yani kazi yetu inatupa moyo kwa sababu kwa mwisho wa mwezi tunapataga 200,000, 300,000, 400,000 hivyo tu. Ndio maana tutaki zile tu, labda sisi tunanili, tuenje tunatumiaga akili. So, mteja tukutana naye basi tunamwambia, sisi bwana sio kama wale mara hivi na tunawanyinga nyinga mpaka anakuja kusajili. Lakini ina changamoto sana yani. Changamoto ya kwanza kuiba hela, ya pili
Idadavue kuiba hela kiaje?
Kuiba hela yani mteja yani wakala labda ukimuita so anakuja kusajili labda line sinaona, au ndo akija kusajili au kuswap line kama line yako imepotea pale unaposwap sasa, so kuna process moja unavyoweka kwenye simu anakuambia yani wakati utasikia kwamba weka namba asili au namba asili ni ngapi. Sasa wewe mwenyewe kama ukijua kama haujui ile panda anataka nini kwako wewe, sasa ukimwambia namba asili hela ashakutolea, sinaona. Sasa inatakiwa yani kwamba mawakala sisi tuko hivi kwamba yani mteja wote tukawa tunamhudumia nani huduma ya line, natakiwa kuwa makini sana kwa sababu wakala wengine yani wanakuwepo na tamaa za sio kwamba wanafanyaga huduma zao, sinaona, wanakuwa mpaka naiba na hela. Ndio mwisho wa siku ukipita kama wewe wakala usipo na hizo kazi za kuiba hela, unaona unaonekana wakala fulani kapita jana, hao hapo sio watu wazuri, yani inaonekana tayari mshafanyeje, mshaharibu kazi zenu, sinaona. Yani mnaonekana wote mshafanya wote ni wezi.
Sawa, hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni ipi?
Changamoto ya pili, mteja labda kama amekuita, yani wewe wakala sasa, kama ukiwa unasajili mtandao wa Tigo, Halotel, Voda na Airtel. Mteja labda anakuambia nataka line ya Vodacom au Tigo, wewe pia unasajili mitandao yote. Kuna wateja mitaani hawana namba za NIDA asilimia nyingi, sinaona kama Wakongo wa wapi, watu wengi sana hawana namba za NIDA. Sasa mwingine anakuambia mimi nataka line, unaona sina namba ya NIDA, kuna 5,000. Sasa pale cha kufanya ukienda ukiingia zako kazini kukutana na mteja anakuambia kwamba mimi kitambulisho changu sijasajili line hata hii moja, lakini hapa nataka nianze kusajili mtandao fulani. Sinaona. Sasa hapo pale sasa unakuwa unamsajilia hiyo ya kwake, unakuwa na yani pale unakuwa unapigisha story, lakini pale kuna malengo yako unafanya, yani unakuwa unaiba kitambulisho cha mteja unaenda kumuuzia line mtu mwingine. Unaona? Yani ndio hivyo tu kwamba
Lakini hiyo ni kinyume na kazi zenu.
Hivi hapo ni kinyume na kazi zetu, kwa sababu sio kwamba imeruhusiwa tufanye hivyo, hapana. Lakini si mawakala muda mwingine waga ndo kama hivyo, changamoto inakuwa tukiingia kazini watu ambao wateja kwamba mimi nataka line, sina namba NIDA. Basi sasa wakala ndo anavyoingia kazini ndo anafanya hiyo kazi, akisha nani anaenda kuwekea vocha mwenyewe kule, anaenda kupata 5,000, ndo maisha yanaenda.
Kwa hiyo unahisi kama nikimkosa huyu mteja ambapo nisipomsajilia nitaikosa hii hela yake.
Ehe, yani ndio hivyo sasa kwamba unajua kwamba wewe kwa sababu hii kazi unavyoingia kazini unaweza ukazunguka kutwa mzima usipate hela. Inatokana nini? Na wewe mwenyewe katika uzungukaji wako au katika promo zako unazipiga, maana ukiwa unapiga promo hela yani lazima tu upate 2,000 3,000. Sasa kama yani ukiwa unazunguka tu hivi bila kupiga promo hela huwezi ukapata. Sasa yani unapataje sasa hiyo hela? Ndio unatakiwa upitie hizo changamoto yani za kusema kwamba unaiba kitambulisho cha mteja unaenda kumuuzia line mtu mwingine, labda wa Kongo, labda sijui wa wapi, wa Tanzania hapa anaweza kumuuzia 2,000 3,000. Mwingine anakuambia nataka line ana 20,000, 50,000. Unaona?
Hicho kitambulisho unakitoa wapi?
Yani kitambulisho ni ndio mteja, yani mfano kama mteja sio kama wewe ndio umeniita, yani mfano Unataka line ya labda Voda, mimi nasajili Voda, Airtel, Tigo. Kwa mimi cha kufanya, labda mteja ameniambia kwamba nataka line ya Tigo. Wewe nakuuliza una line gani hapo? Ukiniambia labda na line ya Tigo au ya Airtel. Mimi pale lazima tupo nitatoka na line yoyote, nitasajili hiyo line, nitaweka pembeni afu nitakusajilia line yako. Nikisha kusajilia na kuwekea vocha fresh na kupa line yako naondoka. Ina kwamba nini nikiondoka ile line ya Tigo wala ni ya Airtel nilikokuja kuibia wewe kitambulisho chako kwenda kumpa huyo jamaa. Mimi ile pale line naigharamia, nawekea vocha mwenyewe, naifungulia kila kitu. Kwamba yule mteja nikienda kumpa, nampa wakati nimeshafanyaje? Nimeshafunguliwa.
Lakini kwa mujibu wa taratibu zenu zinakataza.
Yani wajibu kwani kazi zetu kwa hizo changamoto tunazozifanya mitaani wanakataza, yani hazitakiwi kabisa, kwa sababu wewe wakala unatakiwa kazi yako inatakiwa uendeshe vizuri, yani ufanye vizuri kwamba hata mteja siku nyingine anaweza akakuita tu akakuamini kwamba wewe ni wakala mwaminifu. Sasa ukiwa unafanya masi sijui na unaiba na nili vitambulisho, unaenda kwa muuzia line mtu mwingine mahela manini, yani kumpata mteja kwanza ni ngumu, kwa sababu wateja yani asilimia nyingi sana watu siku hizi malaini wanazo. Na cha pili mwingine anakuambia anataka line lakini ndo kama hivyo ana kitambulisho au kitambulisho chake kimefungwa, sinaona.
Kwa hiyo unahisi suluhisho ni lipi?
Suluhisho hapo
Ili watu sasa, kwa sababu tunaona biashara umesema kwamba kila mtu ana line. Suluhisho unahisi ni lipi?
yani hapo suluhisho, kwa sababu wateja siku hizi yani wanasajili mara kwa mara, kwa sababu mawakala siku hizi wanasajili line bure na vocha bure. Changamoto yake iko hivyo kwamba mteja akisikia kitu cha bure hawezi akakataa, kwamba anachokitaka yeye anajaza kitambulisho chake nyui, akishajaza pale ana tena kusajili, kwamba anaweza kama wakala anamwambia kwamba mimi nataka line, lakini kitambulisho chake kifanyeje, kimejaa, nifutie. Anafuta na kuweka line. Haya, mwingine kama hivyo unasikia mimi kitambulisho changu kimezuiliwa, mara kimefungia. Mwingine anataka line lakini hana kitambulisho.
Kutokea wapi?
Kwani Mtwara.
Mtwara hadi Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa nini Mtwara hadi Dar es Salaam?
Kule Mtwara bwana, hizo yani kwa sababu kule Mtwara.
Napenda kufahamu ni nini kilikutoa Mtwara kuja Dar es Salaam?
Dar es Salaam kuna yani mimi hapa Dar es Salaam nimekuja kuna kazi yangu ilikuwa nimekuja kuifanya. Toka mwaka jana ile. Sasa ilikuwa nakaa kule Mbezi, nimekaa kule kwa maana ilikuwa nimeajiriwa kwa bosi. Kuna kazi fulani za kumwagilia maua nini. Sasa yani kwa ufupi ilikuwa sina kazi maalum kwa sababu kazi yenyewe yani muda tu utanikuta nimelala muda, yani sasa kwamba mimi kazi yangu utanikuta labda amenituma sokoni, amenituma sehemu fulani, nenda kafanya hivi. Unanikuta muda mwingine niko jikoni labda anasaidia kidogo kupika pika nini. Sasa ile kazi nimeifanya, mwisho wa siku nikaacha. Sasa
Kwa nini uliacha?
Kwa nini niliacha? Kwa sababu niliona ni hela ni ndogo, maana alikuwa analipa kwa mwezi 60,000. Sasa nikaacha, nikaona mbona nikajifunze kazi ya wakala, nikafika pale Kimara nikaajiriwa hivyo, maana hii kazi inatakiwa uajiriwe ufunzwe, afu ukishafunzwa pale utajijua mwenyewe jinsi ya kujiongeza, unafanyaje mpaka unapata kama hela unavyopata wenzio, kama kwenye 500,000 600,000. Sasa kazi ukiajiriwa, si unapewa tu labda 60,000 50,000, unaona, inatokana na bosi wako kwa jinsi mlivyoelewana. Sasa nilivyoona mimi pia nimefanya kazi mwezi mmoja, nikavyoona wenzangu kumbe nawaingizia hela, nikaamua bora nigaili, nikatafuta wale viongozi wanao unaweza kwamba unaweza kusajili line ile line yako sasa, labda ikawa Voda ya Airtel, anakutengenezea kodi ni wakala kwamba wewe pale unavyofanya kazi zaidi, kwamba wewe unapata hiyo hela kwamba labda kwenye 300,000, 600,000, 700,000, kwamba ni wewe mwenyewe tu bidii yako, yani kwa jinsi unavyofanya kazi sana, ila ndo unapata hiyo hiyo, unaona. Basi mimi naomba kitu kimoja, yani line, yani kama nyinyi viongozi wa serikalini, line yani zilikuwa tumewasajilia wateja, nataka watumie labda kwenye mwezi mmoja, miezi miwili, ziwe zinakisiba kwamba yani tupate nafasi na sisi kufanya mwezi mwingine tuwe tunawapa line tena wazidi kutumia. Ndio ninachokitaka mimi yani.
Kwa line hizo zina expire.
Zile zinakisiba yani mwezi mmoja, miezi miwili, wakishazitumia tu uone tu azisome wasajili tena line zingine. Ndio ninachokitaka mimi kwamba yani tuzidi tuwape line yani mpaka siku za mbele zinazofuata.
Kuongeza soko la ajira.
Ya kuongeza soko la ajira na maendeleo yaendelee kama zamani.
Sawa sawa. Basi asante kwa muda wako.